Kama Vanessa anasema muziki ni ushetani au muziki umefanya vitu vingi vikubwa, kwa nini yeye mume wake bado anaendelea kufanya music? So kama akiacha naye mume wake, nitasema kuna kitu kweli kipo na watawafundisha watu wengi sana. Lakini kama mume wake akiwa anaendelea kufanya music na yeye ndo yuko naye analala naye, itakuwa uongo. Hapana, kuna mademu wengi wakali, lakini si kwamba eti nilimtongoza au nini. Unajua yeye mimi nilikuwa naheshimiana naye
Yo yo yo, bana, this is Carrymastory TV na mimi ni jirani yako Nicky Tozi ambaye nimekuwa nikisogezea exclusive interviews zote ambazo umekuwa ukiziona kwenye kamera msoma mwanangu Dani Mastory, mfollow naye kwa Facebook, Instagram na Twitter, au sio? Bana, leo tumekusogezea karibu mshikaji ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava, anafanya vizuri sana na najua na mambo mengi sana, natamani kumjua ni nani, au sio? Si mwingine ni Foby, tutapiga naye story na kama ambavyo unaelewa hivi karibuni kuna tweet yake hivi na trend sana ikihusiana na mambo ya kurogana rogana na nini. Tutapiga naye story na utapata kujua mambo mengi kuhusiana na muziki wake na maisha yake kwa ujumla, au sio? Bana Foby, mambo ni aje?
kama kawa mzee, fresh kabisa.
Mzuka mwingi. Wanangu, wakati tunakuja hapa walikuwa na vibe, lakini kamera zimewasha, mzuka wote kama umeisha hivi.
Hamna, mimi ndo nilivyo bana. Kuna wakati na mood, kuna wakati mood inakuja, mood inakata. Yes.
Upole ni moja ya sifa yako.
Kabisa.
Okay, tuzungumzie sasa muziki wa Bongo Flava. Muziki unaonaje sasa hivi? Au ushindani ukoje?
Ushindani upo tu kawaida. Kwenye kitu chochote ambacho kina watu wengi lazima kuwe na ushindani. Kwa hiyo ushindani upo na unaendelea hivyo yani. Yeah.
Kuna mtu ambaye unamhofia labda kwenye muziki huu au kwenye aina ya muziki ambao unaofanya unadhani udogo huyu sio wa kumkalia kimya?
Mimi sijawahi kumhofia mtu kwenye muziki wangu naofanya hata siku moja, kwa sababu mimi napita kwenye njia zangu. Ukipita kwenye njia za mtu ndio unaweza kumhofia mtu, lakini kama unapita kwenye njia zako hauwezi kumhofia mtu. Unamhofiaje mtu wakati mimi naandika, mimi na compose melody, mimi naweza pia nikachangia beat ipigwe vipi, nafanya kila kitu. Kwa hiyo siwezi kumhofia mtu yeyote kiukweli.
Okay, kuna mtu aliyewahi kunisogezea story karibu akaniambia kuwa Foby ni moja wasanii wachache wazuri sana sababu ya uandishi wake na hata uimbaji wake, lakini support ambayo anaipata si support ile ambayo ana deserve labda. Unadhani kuna sehemu unabaniwa kwenye support?
Mara nyingi huwa sipendi kusema kuwa nabaniwa au sipendi kusema labda kuna watu hawapigi nyimbo zangu au nini. Mara nyingi sipendi sana kuwa kwenye quarrels na hivyo vitu. Hivyo vitu na mashabiki ndio huwa wanaviongea sana. Hata ukipita kwenye YouTube account yangu, kwenye channel yangu, ukiangalia comments bro, sometimes unaweza ukalia, umenielewa? Lakini watu wanataka kuniona mimi sehemu fulani, lakini unakuta kama mambo hayaendi. Lakini mi nakuaga na majibu machache sana kwamba Mwenyezi Mungu ndo huwa anaamua. Mwenyezi Mungu ndo anaamua leo uende wewe, kesho ufanye hivi, leo wewe wakulalamikie ili kesho ufanye maajabu. Wako wengi, mifano ipo, kina Darasa, kina Maua Sama, ni watu ambao walikuwa wanalalamikiwa sana kwamba mbona mwamba hawa watu wanajua, lakini views zao YouTube ni chache, wanafanya mziki mkubwa lakini hawaendi, ila si wale pale magoma moja moja tu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mfano wa hao watu pia. Yeah.
Foby, nataka nijue kwanza ushikaji wako na Mario. Wewe una ushikaji na Mario?
Yeah, ni mshikaji afu ni mdogo wangu ambaye watu hawajajua tu. Mimi Omari nimemuona, unajua mimi nimeanza kufanya mziki, nafikiri nimeanza kuwa na jina au kuanza kuzungumziwa kabla ya Omari. Sio, unanielewa? Nakumbuka mimi nishawahi kwenda kutembelea THT, nilikuwa nimemfuata brother Dito na kulikuwa na issue gani sikumbuki, lakini nilikutana na Mario, nikakutana na nani tena, wakawa wanaitana bana Foby kaja bana, umenielewa? So mimi nimewa inspire pia, umeelewa? Kwa hiyo ni mdogo wangu, amenikuta kwenye game nafikiri, umeelewa? Mimi tayari nishatoa star, nishaanza kufanya matamasha na alikuwa anamuona kabisa anatamani kuwa mtu fulani, umenielewa? Kwa hiyo Mungu amemjalia kwa sababu Mungu anagawa riziki bana, unanielewa? Kwa hiyo ni mshikaji tu, huwa tunaongea sana na lakini hapa karibuni hatujawahi kuongea. Nakumbuka ilikuwa muda huu wa corona ule tulikuwa tunalalamika lalamika tunaumwa kwa ndo ule tuliongea, lakini ni mshikaji kabisa.
Basi hivi karibuni tumeona Mario akipost picha na akaandika caption fulani hivi nzito ambayo alisema afu mambo ya kurogana rogana Mambo ya ukishamba, tufanyeni mziki. Sijakaa siku sijui masaa nikaona umetweet na wewe ukamjibu ukaandika mchawi pekee ndo anaweza kugundua kuwa amerogwa. Ili dongo lilikuwa ni la Mario au ni nini?
Kikawaida ni kweli kwamba ukigundua kuwa unarogwa basi na wewe ni mchawi au unaenda kushiriki kwenye hayo mashiriki, umenielewa? Kwa hiyo ni dongo la watu wengi, si msanii peke yake, kwani ndio yeye peke yake analalamika kulogwa? Kurogwa wanalalamika wasanii wengi sana. Unakuta mtu analalamika, bana mimi narogwa sana, muziki wangu hauendi bana, mimi narogwa, umenielewa? Kwa hiyo ni si dongo kwake, lakini nimejaribu kunyoosha, kuweka sawa ili watu waweze kuelewa. Watu hawajajua tu mimi ni mtu wa kutweet sana. Huwaga na tweet vitu mbalimbali lakini vyenye kutumia akili sana. Naundaga sana maneno, naunda maneno na ya tweet, labda hilo ndo wameliona kwamba la kwenda, umenielewa? Kwa sababu ni ukweli ulio wazi kwamba mchawi peke yake ndo anayeweza kugundua kuwa anarogwa kwa sababu anaenda sehemu hizo za kichawi. Kwa hiyo tunaonaga movie hapa za Tanzania, Nigeria, wapi zinatuonesha kuwa mtu akiwa na tatizo akienda kwa mganga mara nyingi anaambiwa fulani kakuroga. Kwa hiyo akirudi anaanza kulipuka, umenielewa? Kwa hiyo nafikiri mchawi, hiyo tweet yangu ina maana sana kwamba mchawi pekee ndo anaweza kugundua kuwa anarogwa.
Okay, tubaki kwa Mario. Kwa hiyo Mario inamaanisha alienda kwa waganga akagundua kuwa anarogwa, akaona isiwe kesi. Kwa nini ili nisilifikishe kwa Watanzania kupitia caption ambayo aliandika?
Sasa hiyo sio mimi, hiyo umesema wewe. Mimi nimeandika tu ile tweet yangu basi. Lakini
Lakini tweet imekuja mara baada ya wewe kuona caption ya Mario. Ina maana kama ingekuja kabla tungesema okay, Foby aliandika kwa ajili ya watu wengine labda.
hapa katikati kumekuwa na, uliangalia podcast ya dada Vanessa? Yeah, alizungumzia pia hayo mambo. Kuna watu wengi sana wamezungumzia hayo mambo hapa karibuni. Tupo kwenye magroup ya WhatsApp, watu wanazungumzia wasanii mbalimbali. Kwa hiyo nikaona mjumuiko wa hili jambo niweze tu kuliweka sawa. Umenielewa? Kwa sababu hawezi kunifikiria vibaya kwa sababu anajua mimi ni mtu wake na sijui, lakini huwezi kujua moyo wa mtu upoje.
Vibaya labda.
Siwezi kumjaji, labda inawezekana amemind au labda hajamind, siwezi sana kumjaji, lakini hatujawasiliana.
Okay, mara kwanza umezungumzia podcast ya V Money. Nataka uniambie mapokeo yako mara baada ya kusikia Vanessa Mdee sasa anaachana na muziki kabisa.
Kwanza nililalamika, iliniuma roho kwa sababu ni mdada ambaye kuna wakati ilikuwa inafika matamasha hapa Bongo haendi msanii yeyote zaidi ya yeye. Yaani wasanii wote hakuna mtu anapata, lakini ni Vanessa ndo anakuwa anaenda kuwa mwakilishi. Umenielewa, anatuwakilisha taifa letu au labda Afrika anaiwakilisha. Kwa hiyo nilivyoona ile nililalamika sana, lakini kuna vitu aliongea vina mantiki sana, ila tu asingeacha muziki kwa sababu akiacha muziki nafikiri hata huyo Rotimi naye amekutana naye kwa sababu ya muziki. Sidhani kama angekuwa mtu tu wa kawaida angekutana labda angekutana na Rotimi yule, au labda kama isingekuwa muziki labda angekuwa na maisha ambayo anayo sasa hivi. Asingesema kuwa muziki ni labda ni ushetani au nini, kwa sababu watu wanapata pesa through music na ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo mimi namuombea na natamani arudi kwenye game kwa sababu ni mdada ambaye ni fighter, amewaonyesha wadada wengi sana kuwa yo inawezekana ukipambana unafika. Yeah.
Kwa hiyo nadhani kuacha kwake muziki utakuwa umewa discourage wasichana wengine ambao wanatamani kuingia kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
Unajua unapokuwa star unawa inspire wengi. Wewe ambaye una inspire watu, ukiacha kile kitu, je, hao ambao ndio walikuwa wanaendelea kujifunza kupitia wewe inakuwaje? Unawakatisha tamaa pia. Kwa hiyo kuna watu wengi sana, millions of people walikuwa wanamwangalia dada Vanessa. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi sijui watakuwa wanamwangalia nani. Unielewa? Kwa hiyo kweli imewa discourage watu sana, na nafikiri tumuombee atarudi kwenye game. Watu wengi bana walitangaza wanaacha muziki lakini wakarudi. Mimi namuombea na namuona kabisa kwenye game atarudi.
Okay, umezungumzia kuwa hata bwana yake yule Rotimi amemjua kupitia muziki. Haudhani kuwa labda Rotimi amehusika kwa kiasi fulani kwa Vanessa kuacha muziki ili tu labda amuoe na issue hizo?
Kuna kitu nilikuwa najiuliza, kama Vanessa anasema muziki ni ushetani au muziki umefanya vitu vingi vikubwa, kwa nini yeye mume wake bado anaendelea kufanya music? So Kama akiacha naye mume wake nitasema kuna kitu kweli kipo na watawafundisha watu wengi sana. Lakini kama mume wake akiwa anaendelea kufanya music na yeye ndo yuko naye analala naye, itakuwa uongo. Kuwa
Nataka turudi kwako na story ambazo zilikuwa zikitrendi nyuma kidogo. Kuna kipindi fulani ulikuwa very close na dada yetu Hamisa Mobetto, lakini baadaye ule close ukaisha, na nakumbuka ukaribu ule ulikuwa ni kwa sababu ulikuwa ukimwandikia nyimbo na issue hizo. Natamani kujua ukaribu wenu sasa hivi ukoje?
Huyo dada sikupenda sana kumuongelea kwa sababu mara nyingi nikiwa naongea kuhusu yeye watu wanaanza kuvamia, na wakionaga tu heading wanaanza kuvamia bila kuangalia ndani kuna nini. Kwa hiyo ishapitaga mimi na yeye na hatuna ukaribu wowote kwa sasa. Yo.
Okay. Wewe ulikuwa ni mwandishi, hivi ulikuwa unajisikiaje vile ambavyo raia walikuwa wakimpokea na kusema kuwa hajui kuimba? Ulikuwa unajisikiaje?
Kwa kipindi kile nafikiri mimi nilikuwa nachukua nafasi kubwa sana kuwaelimisha watu. Kama nilivyosema hapa, Watanzania ni watu wa heading, lakini si kuingia ndani. Umeelewa? Yaani watu wanapenda sana kusoma ile dibaji, lakini sio kuingia ndani kabisa kwenda kusoma kile kitu. Watu wengi, kama unakumbuka wakati wimbo wa Madam Hero unatoka, wengi waliponda, mpaka wasanii wakubwa sana waliponda, walisema ngoma mbaya, sauti mbaya, umenielewa? Lakini mimi Hamisa nilikuwa nataka nimtengeneze kwenye njia tofauti, si unanielewa? Sawa, kwa sababu ule ndio ulikuwa wimbo wake wa kwanza. Hata kama ukisema sauti ni mbaya, wako wasanii, tuanze kufanya msako hapa wa ngoma za kwanza kwanza za wasanii wote, afu tuzisikilize, utagundua ya Hamisa ilikuwa kali pia. Umeelewa? Kwa hiyo that was her first song, na wala ikutakiwa watu waanze kumkatisha tamaa au nini, na mimi niliwaambia kuwa baadaye mtamkubali, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nilivipanga kuvifanya kwa yeye na yeye mwenyewe alikuwa anajua, na nilijitahidi sana kumweka kwenye njia iliyonyooka, yani pale ndo nilikuwa nimemtengeneza sana, umeelewa? Kwa hiyo ina maana watu walimponda sana, lakini ule ujumbe kumbuka watu wote ambao walikuwa wanamponda baadaye walirudi tena na kuposti wenyewe kwamba do, nimeona kitu kilichomo mle ndani kwenye ule wimbo, kwa sababu huwezi kuponda wimbo ambao una motivate watu kupambana. Mwanamke ambaye anasema nitapambana, sitojali kuuza nyanya, sitojali mimi ni nani, umenielewa? Anawaamsha wanawake wenzake kwamba sitopokea sasa hivi labda pesa za kupewa na wanaume, na fight mwenyewe. Ni motivation kubwa sana. Kwa hiyo walivyoona hivyo wakarudi na kumpongeza tena kuwa ni it's a big song, na kweli ilienda trending, ina views milioni na kitu huko. Yeah.
Washikaji wanasema, watu wa karibu namaanisha, wanasema Hamisa kwenye masuala ya mpunga kumlipa mtu kwake sio tatizo. Nataka nije kwako kwenye malipo yalikuwaje? Yalikuwa ni fresh hivi?
Yaani mi sidhani kama ni sahihi kuzungumzia vitu ambavyo vilishapita sana. Ni vya mwaka jana, sijui mwaka huu mi tena mwaka huu nilipanga kabisa nisiongelee kuhusu yeye kwa sababu tulishaongea sana hizo mambo. Kwa hiyo nafikiri tuachane nayo hiyo, tuvuke.
Nilisikia bwana amekupa block bwana. Amekublock kabisa kwenye mitandao. Sijajua kisa ni nini, ulimtongoza au ni aje?
Hapana, kuna mademu wengi wakali, lakini si kwamba eti nilimtongoza au nini. Unajua yeye mimi nilikuwa naheshimiana naye. Yaani tusiongelee hizo habari bana, tuziache bana.
Yaani kuna watu wanakufuatilia na wanatamani kujua kile ambacho kiliendelea behind, kwa sababu tunajua Foby ni mtu fulani mpole sana, peace sana. Hasa kwa wale ambao labda walikufuata na wakaanza kuongelea vibaya na vitu kaa hivyo, tupo kwa ajili ya kujifunza, unaelewa, na kurekebisha makosa ambayo labda tuliyapitia. Ndio maana nakuuliza hivi ndugu yangu.
Mimi sikufanya kosa lolote na yani sikufanya kosa lolote. Yani watu wajue hivyo, na wakiangalia mpaka dakika ya mwisho nafikiri ule mchezo ambao ulikuwa unaendelea mimi ndo nilikuwa mshindi mpaka dakika hii ya leo. Kwa hiyo ina maana kama hivyo ulivyosema, mimi niko humble na ni mtu wa kusamehe sana. Jana tu nimekutana naye studio fulani na nimesalimiana naye vizuri tu. Kwa hiyo nafikiri hizi story yani basi tu watu wajue tuko sawa na yani nimalize hivyo.
Mko sawa. Nataka uniambie kitu fulani ambacho mimi najua ni msanii mzuri sana, na mtu akiwa anaimba ovyo unajua huyu anaimba ovyo anazingua, na mtu akiwa anaimba vizuri unajua huyu dogo ni mzuri sana. Mimi nataka tuongee tu ule ukweli sasa wa moyoni, Mungu anatuona sasa hivi. Unadhani Hamisa Mobetto ni msanii mzuri?
Unajua hakuna mwanamke ambaye sio msanii, unafahamu hivyo. Na mimi nimekutana na wanawake wengi sana ambao nimekutana na wanawake na wanaume, watu wa kuandikia wimbo. Unaweza kukutana na mwanaume ambaye sio msanii ukamwelekeza mpaka ukakoma. Mwanamke cramming capacity yake nafikiri iko vizuri kuliko mwanaume. Unaelewa? Kwa hiyo yule Hamisa kwa mfano angekuwa na mimi mpaka leo watu wangeshangaa. Umenielewa? Yaani kuna kitu fulani watu wangeshangaa kwamba huyu alikuwa hivi. So ni akifanya practice vizuri, akatenga muda kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya sauti, panchi na vitu mbalimbali, mtakuja kushangaa.
Hii inamaanisha kuwa Hamisa si msanii mzuri, si mwimbaji mzuri, bali inabidi afanye mazoezi sana, afanye practice sana ili awe mzuri zaidi.
Sio Hamisa peke yake, wako watu wana run kwenye hii game sasa hivi, wadada wengi tu. Si kwamba wako vizuri hivyo, si tunakaa nao tunawaandikia nyimbo, si kwamba wako vizuri hivyo, lakini through training, kutenga muda kwa ajili ya mazoezi, mtu anakuja kuwa baddest baadaye. Hata kama si hivyo kwenye kona kona kama watu wengine, lakini unagundua kabisa kwamba huyu ni mtu fulani. Na mimi mara nyingi watu huwa nawashauri sana wale wadada wengi. Kwa mfano mtu nikimwandikia wimbo, mara nyingi labda wimbo wa pili au wangapi, mara nyingi hata Hamisa nimewahi kumwambia, jaribu ukipata beat, jaribu wewe mwenyewe kwanza useme leo mimi nataka niandike wimbo mwenyewe. Jaribu kuchora, jaribu kufanya vitu fulani, wafanye practice. Kuna wakati unaweza kushangaa mkuu anasema nataka kila mtu afanye muziki mwenyewe. Fungia mtu studio atoke na wimbo, uelewa. Kwa hiyo watakuja kupata shida watu.
Okay, na Hamisa.
Usiseme wakina Hamisa, sio Hamisa peke yake, ni wengi watu ambao wanaandikiwa, hata wanaume wapo wanaoandikiwa. Umenielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu inabidi wajifunze. Wao wanaoandikiwa, yani ifike time wajifunze na wao kuandika ili isiwape shida. Kuna wakati unaweza ukapata deal ukaenda nje, alafu utasafiri na mwandishi wako kweli? Huwezi kusafiri na mwandishi, unaenda kule unapata tabu.
Ningetamani utajie hit song tatu ambazo umeziandika kwa mkono wako mwenyewe.
Niliandika Sitani ya Brother Banana Zorro, niliandika Jitume ya Celine, niliandika Madam Hero ya Mobetto. Yes.
Okay, hongera sana bwana. Unajua kuandika ni kitu chengine tena tofauti na kuimba kama ambavyo watu wanadhani.
Yeah, ni kweli, nashukuru sana, nashukuru sana.
Okay, Foby, mimi nakujua umetoa mikwaju mingi sana mikali, na mimi sikufichi, mimi ni mmoja wa washabiki wako ambaye nafuatilia sana muziki wako. Kuna ngoma inaitwa Punguza, ni bonge moja la ngoma. Tutaongelea baadaye hii baba, ila nataka kwanza unipe kionjo cha hii Punguza kwa sababu ni bonge moja la ngoma, bonge moja la video. Sijui video imegharimu shilingi ngapi, nitakuuliza hilo nalo utanijibu kama utojali. Kwanza tuanzie hapa kwenye gharama ya video. Imegharimu kiasi gani ile video?
Mimi bana si mtu wa kuongeza sifuri na si mtu wa kujikweza. Sipendagi kusema vitu vyangu kwamba nimetumia shilingi fulani mi yani I wish watu wanijue, na ndio maana mimi natumia undefined person au mtu mwingine. Hizo ni AKA zangu ambazo nazitumia. Sipendi kuweka wazi vitu vyangu kwamba ile video nimetumia milioni 5 au ni sifa, kitu sifa na kiogopa sana. Ni kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo watu wajue tu kuwa imetumika pesa kwenye Punguza kama inavyoonekana. Watu wajue tu hivyo kwamba kuna pesa imetumika, lakini siwezi kusema ni kiwango fulani.
Pesa ambayo umekuwa ukiinvest kwenye muziki huwa inarudi?
Kiukweli kabisa, to be honest, hairudi. Yaani pesa ambayo mimi nawekeza kwenye muziki hairudi, si tu kwenye muziki, hata kilimo changu ambacho mimi nalima. Mimi nalima, unajua, na bustani yangu kubwa nini, na matikiti na manyanya na mavitunguu, hayarudigi kama vile navyowekeza. Umenielewa? Kwa hiyo lakini naamini tu siku moja nitakuja kurudisha faida. Hata huu muziki ambao naufanya, kuna siku tu utakuja kunirudishia faida, kwa sababu zile nyimbo zinaishi. Though nitatoa exclusive leo hapa moja kupitia channel yangu ya YouTube, labda wakati tunamaliza. Umenielewa? Kwa hiyo iko hivyo.
Okay. Bwana, hili fomu umeliongea kwa huzuni fulani hivi, nakuwa unakuwa emotional kama unataka kulia mwanangu, afu sitaki kutoka kwenye mood. Sasa mimi nataka nipigie hiyo punguza kidogo tu, tupe kautamu fulani hivi.
Sawa. Ukweli sikusomea mapenzi, jando nilikimbia, na mwenye ujuzi ni mkwezi, nazindwa na Julia, na kama kweli mi mshenzi, watu watatu jajia, wo jajia, jajia, jajia. Unatamani nihamishe moyo wangu kwako japo nusu saa.
Bwana, ni bonge moja la ngoma, kama hujaiona basi unaweza kucheck kupitia kwenye YouTube channel ya Foby, au sio? Tuzungumzie Baba. Baba ni bonge moja la ngoma pia nimesikiliza, ni inspiration na nitamani kujua kwa nini mwarudia wakina baba, kwa sababu kila siku tunaona wanasifiwa kina mama, mahodari, Madam Hero, Mahero na nini. Kwa nini baba?
Baba ni kwa sababu mama ameimbiwa sana. Yeah, hiyo ndio sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, mimi napenda kufanya vitu vyenye creativity, napenda kuwa tofauti na wenzangu, umenielewa? Yaani sipendi ile kufata mkumbo kwamba huyu ametoa wimbo huu na mimi nitoe huo. Mimi nataka kuacha legacy, hata nikifa leo watu wakiingia, bwana Foby ndio yupi, wakiingia kwenye channel yangu wanakutana na star ambayo kwa mtu yeyote ambaye anataka kukata tamaa sasa hivi ukimwekea star hawezi kukata tamaa tena, anajua kuna siku atafanikiwa. Kwa mtu yeyote ambaye anafanya vitendo vibaya, analawiti, anabaka watoto wa shule, anatembea na watu wamewazidi umri au wamemzidi umri, akisikiliza ngoma yangu Bwana Mkubwa, ukimwekea hapo kama ana hizo tabia, ukiangaliana naye usoni huwezi kuangaliana naye, ataangalia pembeni, umenielewa? Ukimwekea mtu kitanda, umenielewa? Kijana ambaye yeye anategemea tu mama mwenye ndinga kali apite, alafu amtongoze aweze kupata mteremko, ukimwekea kitanda hapo ataondoka, umenielewa? Ukiweka baba kwa mtu ambaye anamponda baba au vipi vile vile, umenielewa? Kwa hiyo kulikuwa na kitu kimoja ambacho kinapiganiwa cha haki sawa kwa wanawake na wanaume kwa miaka mingi, umenielewa? Mimi nilikuwa nawaza sana kupitia hili na nikasema ngoja nije na hashtag yangu na kitu changu kwamba upendo sawa kwa baba na mama, umenielewa? Yaani kuwe na upendo sawa, kwa sababu kama uzinguaji si baba tu ambaye anazingua, wako mababa bora. Kuna mama inawezekana amejifungua tu amefariki, baba amesimamia mchongo mpaka watoto wamekuwa na maisha bora. Utamhitaji yule baba Nikolo? Kwani usimpe thamani yake? Wako wa mama wanatupa watoto, umenielewa? Lakini wanapewa thamani yao kubwa. Kwa nini baba asipewe thamani? So nilikuwa najaribu kuja na kitu tofauti ambacho kinaweza kumfanya baba naye ajisikie kuwa yo, nimefanya kitu kwenye hii dunia. Alafu pia wanawake wametoka kwenye ubavu wetu ujue, umenielewa? Kwa hiyo kwa nini baba apewi thamani? Kwa hiyo ni hizo tu point kwamba baba apendwe kama anavyopendwa mama, na apendwe, athaminiwe, aheshimiwe kama anavyopendwa na kuthaminiwa na kuheshimiwa mama.
Nataka nirudi kwako. Wewe umepata malezi ya baba, love ile ya baba.
Mimi nimepata love ya baba, yo, nimepata.
Okay, hivi unadhani kwa nini wababa wengi, sio wengi, nikanusha hapo. Unadhani kwa nini baadhi ya wababa wamekuwa wakiwakimbia watoto wao, wamekuwa wakiwakataa na baadaye tukiona watoto wakifanikiwa huwa wanarudi? Mfano mzuri ni Diamond Platnumz, baba yake tunaona alimkataa, story ambazo zipo alimkataa, lakini sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa mkubwa, baba anajirudisha. Nataka nikupe nafasi ya Diamond Platnumz, ungemsamehe babako kama angerudi?
Baba ni baba mzee, mimi ningemsamehe. Kwanza hakuna kitu kinanoga kama kula mali uliochuma na wazazi wako au na ndugu zako, umeelewa? Yaani wale ambao wamekuona kabisa unahangaika unahangaika mpaka umefika sehemu, alafu leo hii anakuomba hela, unampa mzee, unapata baraka nyingi sana. Niamini mimi. Mimi ningemsamehe babangu. We, babangu mimi ningemsamehe.
Labda unasema hivyo kwa sababu hujapitia ile situation ambayo Diamond alipitia, kwa sababu tunaona alikuwa mgumu kiasi fulani kwenye kumsamehe baba yake.
Mzee, makosa yapo, tunaumbiwa binadamu, si unanielewa? Mimi nilifurahi kwanza Mondi, kuna wakati nilikuwa naona baba yake kwenye masherehe fulani wako wote na nini, ile kitu ilinifurahisha sana, umenielewa? Kwa sababu ni kitu ambacho watu inabidi waige. Unajua kosa, mtu akifanya kosa hata kama alikukataa, usikute yeye ndio sababu ya wewe kufanikiwa kwa sababu ulikataliwa.
Umenielewa? Inawezekana angekulea kilele mama au angekukubali usingefika hapo ulipofika. Kwa kuna vitu inabidi tuwe tunavipima na kuviangalia. Umenielewa? Yaani mtu anaweza akakufanyia kitu wewe ukaona si hichi kitu. Mimi nilifukuzwa nyumbani. Ile kitu ilinipa hasira sana na ndio maana mpaka leo inawezekana naandika magoma makali sana. Though kwa baada ya muda nikarudi tena nyumbani. Umenielewa? Kwa hiyo siwezi kumlaumu zaidi mzee, siwezi kumlaumu mama, siwezi kumlaumu mtu yeyote. Yale ni maisha ambayo Mungu ndo anakupangia njia, utapita hivi. Akili kichwani mwako kwamba ile ilikuwa ni njia na sasa hivi natakiwa nibadilike. Umenielewa? Kwa hiyo kusamehe ni jambo dogo sana. Samehe mambo yaende.
So okay, nataka uzungumze na mashabiki wako sasa hivi kupitia Carrymastory TV.
Okay, kitu ambacho naweza kuambia hii exclusive kwao kwamba kesho na drop kazi mpya, lakini sitoweka kwenye channel yangu ambayo watu wameizoea ya Foby Official. Nitaweka kwenye channel yangu mpya inaitwa Foby Star. So kuanzia sasa hivi watu wanaweza kwenda kwenye YouTube, andika Foby Star, subscribe na ngoma mpya nitaiweka pale kwa sababu mimi nimekuwa huwezi amini na hit song zote, hakuna ngoma yangu yoyote iliyowahi kutimiza milioni 5 au 500,000 views. Umenielewa? Ngoma zangu zote hit song nilizozitoa, hakuna wimbo ambao umewahi kutimiza 500,000. Lakini kwenye device tukiangalia na ma IT inaonekana mimi nina views nyingi sana na mamilioni ya views. Lakini kwenye device yangu mimi inaonekana kuna views milioni 2, sijui nimeangaliwa video zote nilizozitoa nimeangaliwa na watu milioni 2. Huyu huyu nimeangalia na watu milioni 2, mimi naenda kwenye mikoa mbalimbali nafanya show, naweza nafanya vizuri kwenye mauwanja. Mimi wa kuangaliwa na watu milioni 2 tangu nianze 2016 mpaka leo watu milioni 2 tu. Haya sawa, na utoa mkoa wa Dar es Salaam, natoa mikoa yote Tanzania, ubaki mkoa wangu tu ambao mimi ndo nauongoza, mkoa wa Ruvuma, ambao watu mimi ndo icon yao wananiangalia. Ina maana kweli Baba ina wiki sasa hivi, lakini ina views la 6,000. Wiki moja mimi naangaliwa na watu 6,000, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo naiacha ile channel, nafikiri leo sasa hivi naifuta na nitaanza upya kwenye hiyo channel nyingine. Kuanza upya sio ujinga, kwa sababu tayari na fan base, watu wangu wale mashabiki zangu watarudi, au walikuwa wanafanya vitu vya kijinga kama hivyo, basi waendelee kufanya vitu vya kijinga wakati account nimeifuta.
Okay, ina maana kuwa akaunti yako hii ya zamani kuna mtu tena alikuwa anaihold, alikuwa anairani akiitumia labda au ni vipi?
Mimi nimewahi kujiunga na watu fulani ambao sitowataja. Nimewahi kujiunga nao na nilijiunga nao kwenye wimbo wangu mmoja tu ulikuwa unaitwa Ila, na ndio wimbo wangu wa pili, lakini nikagundua okay, nikaingia Google, najua mimi napenda sana kusoma. Nikaingia Google nikaandika how to earn money on YouTube. So nikagundua kuwa naweza nikapiga pesa mwenyewe kuliko mtu kutofauti na mtu mwingine. So nika download vitu vinavyotakiwa na kweli kuna pesa ambazo nilikuwa nazipata, lakini kumbe yani kulikuwa na claiming, umenielewa? Yani kila mwisho wa mwezi mimi napata message kwamba hiyo kampuni claimed something from Niokoe, from Kitanda, from hii. Kwa hiyo ina maana kuna claiming messages nilikuwa nazipata za wao kuclaim kuwa kuna haki yao kwenye nyimbo zangu, umenielewa? Wakati mimi nilishajitoa kwao. Kwa hiyo nafikiri pale ndo tatizo lilipokuja kuanzia, mpaka mimi naona views mara unashangaa zinapanda, mara zinashuka, mara sijui views zinaganda. Ni kitu ambacho hakiwezekani jamani, kweli. Mimi Foby tangu nianze mziki hakuna video yangu yoyote ina views 500,000. Kitu ambacho hakipo kabisa.
Okay, kwa hiyo mashabiki sasa wakufuate kwenye YouTube channel yako mpya sasa hivi.
Yes, watu wanifollow kwenye YouTube channel yangu mpya, na naamini siku mbili tu watu watajaa, kwa sababu mimi na fan base kubwa, napendwa sana na watu. Nyimbo zangu kama hizo za kuelimisha, za mapenzi, za kukosoa, naandika sana. Mtu ukisikiza nyimbo zangu una enjoy, so naamini watu watafollow sana hii account yangu mpya ya YouTube. Andika tu Foby Star, F O B Y S T A R, Foby Star. Hivyo yani ndio YouTube channel yangu mpya. Watu wa subscribe, watu wa share, bonyeza kile kikengele, nikiweka tu kitu wa kwanza kupata update. That's it.
Okay, bana huyo ni FOBY kama ambavyo umeweza kumsikiliza, amefunguka mambo mengi sana ambayo ulikuwa hauyajui labda, au sio? Mimi ni jirani yako Nicky Tozi, kwenye kamera msimamo mwanangu Dani Mastori. Kitu ambacho naendelea kukukumbusha ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya Carrymastory TV ili uwe kwanza kupata my exclusive interviews yote ambayo tumekuwa tukusogezea karibu. Till next time, boom.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.